Niongeze detail kidogo ili nipate kujua nafanyaje. Wakati namkaba hakumuona labda mazingira yake, labda muonekano wake jinsi ulivyo, labda kwa mfano.
Kwa jinsi alivyonielezea anahisi kwamba kuna kijana mmoja alikatiza pembeni ya gari yake, amevaa kikofia fulani hivi cha ajabu ajabu.
Ajabu ajabu.
Kamindula katia mama unauputa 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 sana mdomo, unauputa sana mdomo. Idabuchi ane na kwaga mlomo. Alozidi hai. Kutsa kukwaga magulu kutia mchekulu mona ena muda. Aneyo matika nakulela. Wijile katenje chwino kati.
Siku moja moja sio mbaya kuosha nyota nini. Sasa sikiliza, kuna shoga yangu ameibiwa simu yake na amesema atakayepata simu yake ndani ya siku 2 anampa shilingi 700,000.
Ajabu ajabu. Ngoja kwanza. Hicho kikofia kina nini, kina kama masikio hivi.
Yeah, cha blue hivi, kina masikio marefu hivi.
Unajua nini? Mida saa 8 maeneo ya Windini kuna sister umempiga simu ya smart. Sasa sister ulimpiga simu ya smart, mimi sister yangu. Kwa amekuja amenililia mimi. Kwa nikicheki kimazingira utawala wa pale maeneo ya kujidai, wewe ndo unajidai sehemu ile pale. Kwa hiyo nimekuja hapa moja kwa moja. Sitaki tuumizane. Nimekuja kifrendi zaidi. Wewe nigee hiyo simu.
Kweli mwanangu, bila kusumbua mahakama. Sio tukio mimi nimefanya. Na ile sister kweli mimi nimemkwala, ile phone mimi nimekwala. Sawa. Sema nini? Mimi nishalibana, nimelinywa mwanangu. Unaelewa eh? Kwa vipi tufanye kalumange hapa nini? Tumubukie muni tukachukue ile.
Unamkumbuka unamchezesha Kalumange?
Ah, nampata. Nimempata Kistoni. Kistoni kwake mimi napajua. Yaani uhakika yani.
Basi fresh. Chapo haraka tusipoteze muda twenzetu.
Oh, dingi vipi?
Kama kawa.
Bila shibaridi.
Good. Karibuni.
Eh, poa. Ona waje simuoni leo. Leo hajafika.
La, leo Mwaji hapa kuanzia asubuhi sijamuona. Na hawezi kuja kwa siku ya leo. Yaani tangu ile jana umemuuzia ile simu nini? Kakamata papa jana hiyo hiyo, ina maana akawa na papa huko. Kwa leo hapa kufika ngumu, labda jioni sasa. Ila kwake atakuwepo.
Sema nilikuwa na tambo lingine nilikuwa nataka nimbanie.
Sawa. Kwake
Kwa hiyo hapa mpaka kwake shilingi ngapi?
2000.
2000. Basi fresh wenzetu.
Haina noma hata.
Lete kii mwanangu tukapige fimbo wenyewe baba.
Machekecha mwenyewe. Haina noma.
Baby, daktari wangu.
Mister, take tuumizane, tungwana zaidi. Tunataka simu na kuzia huyu bwana.
Fresh mwanangu, ishi nayo tu mwanangu. Sababu njanja zangu na shida zangu mwanangu. Baridi tu mwanangu, ishi nayo.
Fresh.
Baridi.
Hamna majanga.
Wewe niamini hiyo, uhakika mshikaji wangu.
Ni pesa nakupa.
Now umenileta kwenye ulimwengu wa smartphone.
Smartphone. Aka. Sasa nataka sasa hivi tu jamani, dakika mbili hapa jamani, mimi nimeweka mzigo hapa. Sasa hii simu mimi nitafanyaje? Wajumbe nimewambia simu iko ndani. Sasa nitawaambia nini? Hapa kuchochora.
Bila salamu sasa jamani. Sasa lawama sasa, ngoja kwanza basi sasa. Ngoja kwanza sasa nikuelekeze. Hili tatizo ni kubwa. Na pochi ulichukua? Wewe kwanza uko wapi? Tuonane mimi na wewe. Tuonane na wewe yani uso kwa uso ndo nitakuelekeza. Sawa sawa basi niambie uko wapi? Sawa nakuja. Msala juu ya msala sasa hapa. Hapa. Baby. Hivi unavyofikiria si kweli?
Stop! Inatosha. Inatosha. Kuanzia leo hii ninavyoongea, mimi na wewe basi. Nimechoshwa na malaya wako. Si umekuja kufuata mkoba? Si ndio? Si umekuja kufuata mkoba? Ila hapo, nenda.